Na kulingana na ripoti ya mwanadada anaitwa Kulingana na ripoti ya mwanadada anaitwa Mary Nyakang'o, mkaguzi mkuu wa hesabu hapa Kenya, kuna maeneo tatu hapa Kenya Wakenya wanaendelea kulia, mbili pale Narok County na moja hapa Nairobi. Pesa za wananchi zimevunjwa vibaya zaidi, vibaya zaidi, kulingana na magazeti yale tumesoma hivi majuzi. Kwa mfano Embakasi South, Embakasi South wananchi wanaendelea kulia zaidi. Embakasi South wananchi wanaendelea kulia zaidi kwa sababu mjumbe alichaguliwa anaishi huko Canada. Wananchi wanachomekewa nyumba haonekani. Wananchi wanaendelea kuumia hawaonekani majini, nyumba zinachomeka hapa, wako na mjumbe pamoja na MCA. Tumejaribu kuambia Wakenya wetu, tumejaribu kulia kwa Wakenya wetu, tuwaambia Wakenya wenzetu tuende, hii ndio njia, hawasikii, hawasikii hata kidogo. Mjumbe wa Embakasi South anadanganya, anaambia watu wa Embakasi South ati ametumia 6.4 milioni ati amepeleka vijana driving school, driving school, na hiyo kitu hakuna hata moja, hakuna kijana hata mmoja. Sisi tumeshaambiwa huyu ndio Julius Mosiria Magwate, mjumbe wa Embakasi South amepeleka driving school. Hakuna kitu kama hiyo, uongo kabisa, uongo mtupu. Hivi majuzi tumeona ameiba 62 milioni pesa ya CDF, anadanganya ati amejenga barabara, amejenga mashule, amejenga mashule, amejenga barabara. Yaani sisi tuangalia mpaka twasangaa hii Kenya yetu tuelekea wapi, tuenda wapi na ni nini tunahitaji sisi kama Wakenya. Kwa hayo maeneo tatu nimesema pale Narok mbili, Narok ile ingine inaitwa Kilgoris pale kwa ule jamaa anaitwa Ole Sunkuli, na kuna ingine Narok West simujui jina eh? Na Embakasi South tuambia Wakenya wetu muendelee kuambia vijana wetu waendelee kupangusa makaratasi. Julius Mosiria Magwate pamoja na MCA wake wote watano waenda nyumbani asubuhi mapema, kwa maana hawana umanufaa wowote na Wakenya wetu. Hatuwezi kuangalia wananchi wetu wanachomekewa, Arabu anaishi huko Canada, Arabu anatuambia yeye ndio mjumbe na anaenda kusimama mwaka wa 2027. Itakuwa ni vigumu kama kukata nguruwe into pieces kupeleka kwa msikiti. Kwa hivyo mi nasema, mi naambia Wakenya wale watu wa Kilgoris pale kwa Julius Ole Sunkuli, aambia vijana wapanguse makaratasi vizuri sana. Narok West pia tuambie vijana wetu wapanguse makaratasi, ule mjumbe aende nyumbani. Pia tuapiri kwa watu wa Embakasi South, tuambie vijana wale wako hapo kwa kuredi wapanguse makaratasi. Julius Mosiria Magwate pamoja na MCA wake watano waende nyumbani asubuhi mapema.